Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2023, na kwa ndugu zetu Waislamu ambao wameanza jana mfungo wa Ramadhani, leo ni chungu cha pili. Wale ndugu zangu wasiopenda kufunga watakwambia bwana, zimebaki siku 24 tule Idi, siku 28 tule Idi. Karibu sana tu dimbani ya TBC2, kipindi cha michezo ambacho kinaruka kila siku za Ijumaa kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili za usiku. Karibu tuzichambue dakika 60 ambazo hapa tutaangazia michezo, habari za michezo zote ambazo zimezungumzwa sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Alpha Abdallah, 16 box to box midfielder maestro, nipe pasi mbovu, nikope nzuri, mwenyeji wa huu mji. Kama ilivyo kawaida kwenye kuliendesha gurudumu hili huwa siko peke yangu. Nipo na ndugu yangu hapa JK Jackson, kibabu cha michezo, mtaalam wa pasi za mwisho.
Wa pasi za mwisho. Naam.
Nimeenda sawa sawa kabisa.
Kabisa.
Inakuwaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa ni leo ni Ijumaa kama ambavyo unaweza kujua, lakini pia ni chungu pili cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kabisa kabisa. Naam. Wa Ramadhan, naam.
Umeona bwana? Na tukiwa bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaweka miili yetu sawa, lakini tunafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu, na leo ni siku ya kimichezo, lazima iwe heri ndugu yangu, hakuna kitu chochote kibaya.
Hakika. Na mtazamaji wa TBC2, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii at TBC2 online, Instagram pamoja na Facebook, lakini pia tunapatikana kwenye vingamuzi tofauti tofauti ikiwemo Star Times pamoja na Continental. Kibabu, kwa Star Times na Continental tunapatikana kwenye namba zipi?
Kwa mtazamaji wa TBC2 ambaye unaitazama tu dimbani sasa hivi, nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatutazama kupitia Star Times. Kama unatumia dishi ni channel namba 446, lakini kama unatumia Star Times lakini antena unatupata kwa uzuri kabisa kupitia channel namba 102. Lakini wapo watu ambao wanatumia Continental, unatupata vizuri kabisa kupitia channel namba 10.
Hakika.
Endelea kututazama, endelea kutufuatilia na unaweza ukatuletea maoni yako mengi tu kuhusiana na vipindi vyetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Nadhani tayari umeshahitaji.
Hakika tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama ulichelewa kidogo kusikia, tunapatikana kupitia TBC2 online, Facebook pamoja na Instagram. Nenda kule, pita kule mara kwa mara, kwa sababu story nyingi, updates zote za michezo na ambazo sio za michezo huwa tunazitupia huko. Kibabu, tunayo mengi sana ya kimichezo na miongoni mwa hayo ni zile hamasa zinazoendelea kuelekea mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania ambao kwa sasa ipo nchini Misri kule kujiandaa na mchezo wa kufuzu michuano ya AFCON dhidi ya Uganda. Mchezo huu utapigwa katika dimba la Suez Canal. Lakini pia story nyingine ambazo tunazo ni pamoja na dabi ya Kariakoo. Kulipigwa dabi ya Kariakoo ambapo kwa upande wa wanadada hawa Simba na Yanga walikipiga pale, lakini pia miongoni mwa story ambazo tunazo ni pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young African kurejea kambini. Twende tukapate mapumziko mafupi na tukirudi tutarejea na ndugu yangu Kibabu hapa tuzichambue kwa undani kabisa. Waswahili wanasema kwamba hata kwako kuwe kubaya vipi, huwezi kupakimbia, huwezi kupaacha Kibabu. Yaani hata kama unaishi porini Kibabu, hauwezi kusema bwana mimi ninaishi porini siwezi kurudi.
Unapakimbiaje nyumbani?
Na ndio maana viwanjani ndani, viwanjani hizi ni zile story ambazo zimefanya vizuri ndani ya mipaka ya Tanzania. Mara nyingi ilivyo kawaida huwa tunaanza kwetu kwenda kwa mwingine. Huwezi kumwambia mwenzio bwana hujavaa nguo ya kupendeza ukiwa wewe hujaangalia umevaa nguo gani.
Yaani unamwambia wewe hujapendeza, umejiangalia wewe. Wewe umependeza au unamsema tu mwenzio.
Wewe umependeza au unamsema mwenzio. Sawa, twende tukaanze na story yetu ya kwanza kabisa ambapo hapa Kibabu atatupitisha kwenye kuangalia hamasa za timu ya taifa. Kama ambavyo nilisema mwanzo kwamba timu ya taifa ipo nchini Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya timu ya Uganda, na nafikiri utakuwa ushaanza sasa hizi ni kipindi cha pili. Na miongoni mwa mengi ambayo tutajaribu kuyajadili, tuangalie mchezo Kibabu, lakini pia tuangalie na hizi hamasa ambazo zinatolewa na viongozi na mashirika mbalimbali, watu binafsi, zitakuwa na mchango gani kwenye kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Tusalie kwenye mchezo kidogo kabla hatujaenda kwenye hamasa.
Of course ni mchezo mgumu sana kwa sababu unaweza ukatazama ni mchezo ambao Tanzania lakini pia hata kwa Uganda ni mchezo muhimu sana.
Hakika.
Ukiangalia kundi ambalo tupo, I mean, unaangalia Algeria ndo anayeongoza kundi sasa hivi akiwa na alama 7. Umeona bwana, lakini anafuata Niger ambaye yeye ana alama 2. Unaweza ukaona hapo points different ni point 4 almost. Lakini pia Tanzania ana alama 1 na Uganda ana alama 1. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mchezo ambao timu zote mbili ambazo zimekutana zinahitaji alama 3 kujihakikishia kwamba wanafuzu hatua inayofuata katika mashindano ya AFCON, kwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo Alpha Abdallah, huu ni mchezo ambao mimi nautazama ni mchezo mgumu sana Kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote mbili zinahitaji matokeo chanya, lakini hatuwezi tukauficha ukweli ambao unazungumzwa na kitu ambacho kipo. Kwa michezo mitatu ambayo tumekutana hivi karibuni, Tanzania na Uganda, imeonekana Uganda ni dominance team, yani timu ambayo inatupelekesha sana, kwa sababu wao ni bora kuliko sisi. Ni ukweli ambao upo. Unaweza ukatazama, tumetoka kucheza nao mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna kijana mdogo tu alitufunga na miaka 16. Mimi natoka nje naenda kuongea na yule kijana, ananiambia bwana brother, mimi nina miaka 16 na nimepata nafasi. Kwa hiyo unaweza ukaona pia yani nimetoka shule amekuja kuniombea ruhusa shuleni.
Na hapa nimetolewa shule hapa.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni aina ya mchezo ambao ni mgumu, lakini timu zote zina demand iko chance ya kwenda kuparticipate vizuri, kupata point tatu ambazo zitahakikisha wanafuzu katika hatua inayofuata. Lakini kuna hamasa ambazo tayari viongozi wamezifanya.
Tusalie kwenye mchezo kidogo. Moja ya maeneo ambayo yanaonekana Uganda wako imara kuliko Tanzania ni eneo la ushambuliaji.
Kabisa, iko wazi.
Eneo la ushambuliaji ukizingatia wanasema kwamba unajua mapro wale wachezaji wanaocheza kimataifa kwa Uganda ni wengi sana tofauti na Tanzania. Mchango wa mapro wa Tanzania unauona utakuwa namna gani kuelekea mchezo huu?
Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu sasa hivi Tanzania tumekuwa ni miongoni mwa timu ambayo ina wachezaji wengi wanaocheza soka nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa unamzungumzia mtu kama Mbwana Samatta Popat ambaye ni team captain. Lakini pia tunaye mchezaji kama Novatus Dismas. Umeona bwana, tunaye kijana Kelvin John. Wachezaji ambao wanapata experience kutoka katika nchi tofauti tofauti ambazo wanakutana na makocha wenye status kubwa. Ukimzungumzia mtu kama Samatta, ukimzungumzia Novatus Dismas, lakini pia tunaye Himid Mao Mkami, mchezaji ambaye anacheza kwa mafanikio sana soka la nje. Umeona? Kitu pekee ambacho nadhani tunaweza tukafaidika nao ni kwa sababu wao wana exposure zaidi, wamekutana na wachezaji ambao wana zile talent ambazo tunasema ni talent kubwa zaidi ukikompare na talent ambazo tuko nazo nyumbani. Kwa hiyo wanakuwa ni wachezaji ambao tutawaangalia zaidi kwenye haya mashindano. Japokuwa wapo wachezaji wa ndani pia ambao wanafanya vizuri, wapo wachezaji ambao pia wamekuwa wanafanya vizuri sana katika eneo la midfield, umeona bwana, kwa Tanzania ambao wanacheza ligi ya ndani, lakini kwa maprofessional hawa ni wachezaji ambao tunategemea walete kitu katika timu ya taifa na walete chachu kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika huo mchezo.
Asante sana. Huyo ni ndugu yangu JK Jackson, mtaalamu wa kupiga pasi za mwisho kabisa. Kaizungumzia vizuri sana Taifa Stars kuelekea mchezo huu. Kibabu, hamasa zimekuwa ni nyingi sana. Tumeona hata kwa upande wa virabu, Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa bega kwa bega sana kuanzia kwenye ngazi ya virabu na timu ya taifa. Ngazi za virabu hapa ile ahadi yake bado inaendelea. Ukifunga goli moja kuna jiwe tano, kuna milioni 5 na tuliona mpaka sasa zimetoka toka sana. Zimetoka milioni nyingi hapa bana, unajua eh. Kwa hiyo hizo nguvu hajaishia kule, amezihamisha pia na kwenye timu ya taifa. Kasema endapo tutafuzu hatua ya tutafuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika baadaye mwaka huu, ameahidi milioni 500. Kwa hiyo shime wa Tanzania, shime wachezaji wetu wahakikishe kwamba tunafuzu ile milioni 500. Unajua ni hela kubwa sana Kibabu.
Nyingi sana, nyingi sana.
Hamasa kama hizi Kibabu, tukiachana hiyo milioni 500 ambayo ameiweka kwa ajili ya timu endapo itafuzu kwenda kushiriki AFCON, lakini pia tumeona hamasa nyingine ndogo ndogo zinazoendelea ikiwemo ticket. Unajua baada ya mchezo utakaofanyika siku ya leo tarehe 24, tutakuja kurudiana na Uganda hapo kwa Mkapa ambao tarehe 28. Na tumeona Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu wametoa jumla ya tiketi 4,000. Tiketi ambazo zinaenda kwa Watanzania, kuwaambia Watanzania kwamba bwana, tokeni majumbani, njoni uwanjani kuisupport timu. Hamasa kama hizi Kibabu zina mchango gani kwenye matokeo au kwenye mchezo ambao tunauelekea?
Mi niseme wazi kwamba Mheshimiwa Rais, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi ambaye anapenda michezo.
Hakika
Na hii ni tushukuru sisi wapenda michezo kumpata kiongozi ambaye Ana support, kwa sababu nafikiri ni rais wa kwanza duniani, sio Tanzania, duniani kuwa na mentality ya kutoa milioni 5 au pesa katika kila goli.
anapenda michezo ya.
Umeona, tushazoea labda kiongozi anaweza akasema kwamba ukipata ushindi kuna pesa fulani nakupa, lakini Mheshimiwa Rais yeye amekuja na approach.
Amenunua goli.
Yani kwamba kila goli moja ambalo utashinda yeye anatoa milioni 5. Kwa hiyo ukishinda, tuliona Simba hapa alishinda goli 7 akapewa mzigo wake, yani bila mbambamba.
Hakika.
Umeona bwana, mtu unaingiziwa mzigo wako kiwanjani unapewa. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa Rais amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao Wanapenda michezo, lakini pia ni kiongozi ambaye anasupport kwa vitendo. Kwa hiyo kuwepo kwa hizi hamasa nafikiri tumeanza kuona kuanzia kwenye club level, timu zetu ambazo zinashiriki hii michuano ya CAF. Umeona bwana, amekuwa ni kiongozi ambaye anasupport na tunaona matokeo ya kile ambacho anakifanya. Tunaweza tukadhani labda ni timu tu zinapambana zenyewe, lakini pia kuna motivation ambayo rais anaitoa kwa vilabu kuhakikisha kwamba wanapata magoli, wanapata hiyo pesa, lakini pia kujituma kwa ajili ya kupeperusha bendera ya taifa. Umeona bwana? Sasa hivi amekuja tena kwenye upande wa timu ya taifa. Ameona kwamba kuna tija ya kufanya hivi kwa ajili ya kuwapa motivation wachezaji. Unajua motivation inahitajika sio tu kwa mchezaji, ila mtu yoyote ambapo anapewa motivation au utapewa motivation, ina maana inakufanya ufanye kile kitu kwa ubora. Mimi nakumbuka wakati niko shule ya msingi, mzee wangu mzee Ibrahim alikuwa ananiambia ukifanya vizuri mtihani wako na kununulia baiskeli. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ile motivation ilikuwa inanifanya nikikaa darasani namsikiliza mwalimu na lengo langu ni faulu ili nipate baiskeli. Kwa hiyo nadhani hiki kitu ambacho Mheshimiwa Rais anakitoa kama hamasa au kama motivation kwa wachezaji kusema kwamba mkifuzu hii hatua mnapewa milioni 500 ni pesa nyingi sana. Nafikiri inaongeza chachu ya wachezaji kuendelea kujituma zaidi.
Hakika umenikumbushia kitu kimoja, kipindi cha kusoma. Mimi nimekunywa sana soda za mzee pamoja na majirani. Unajua mimi nilikuwa niko vizuri sana, hata Lusubilo kijana na kijana wangu anaitwa Lusubilo. Hilo analifahamu.
Anakumbuka, anajua kwamba huyu kijana alikuwa ana ubora wake sehemu fulani.
Kwa hiyo hizo soda soda nakumbuka mtihani wangu wa kwanza kabisa darasa la kwanza nilikuwa mtu wa pili bwana, nikapigwa Fanta Bambucha. Unajua eh? Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo hatari kabisa.
Sema Bambucha kitambo.
Kwa hiyo bwana, ni miongoni mwa vitu ambavyo of course hamasa hazikosekani, kila sehemu kunakuwa na hamasa, na sisi kama timu ya Tu Dimbani TBC kwa TBC2 kwa pamoja tunawatakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha kwamba zile milioni 500 ambazo ameahidi Mheshimiwa Rais tunazipata, lakini pia kwa wakati huo huo tuwahamasishe pia mashabiki wa Tanzania wapenda michezo kwamba kuna tiketi zetu kama 10,000 zipo.
Tiketi ziko wazi. Yani sasa kama yani hapa tuweke wazi kwamba kama kiongozi wa nchi anasimama, ndugu zangu wa Tanzania, kiongozi wa nchi anasimama kidete kabisa.
Zipo tiketi kama 10,000 sasa hivi kwa sababu
Anatoa pesa kwa ajili ya wachezaji wakifanya vizuri, lakini pia anajitolea tiketi kwa watu ambao watahitaji kwenda kuisupport timu ya taifa. Sasa wewe unabakije nyumbani kwa mfano? Unafanya nini nyumbani eti Alpha Abdalla?
Na sifa kubwa ya uzalendo ni kupenda nchi yako.
Kupenda nchi yako na kupenda vitu vyako.
Hakika. Sasa kama wewe tiketi zipo, yani ni wewe tu kwenda uwanjani ushindwe, basi utakuwa na taifa la watu wa namna gani sijui.
Wa ovyo sasa tutakuwa watu wa ovyo. Michezo hatupendi, sawa? Hatupendi michezo, tumekubali. Kwenda kiwanjani pia tusiende na tiketi zimetolewa.
Bana, hima hima shime shime Mtanzania bwana, ikifika tarehe 28 usibaki, usikubali kubaki nyumbani. Toka, tiketi zipo. Vipo vituo mbalimbali. Na nafikiri baadaye watatoa utaratibu kwamba hizo tiketi zinakuwa zinapatikana wapi ili Mtanzania awe na nafasi ya kwenda kuishangilia timu yake.
Na uzuri kwamba leo tunacheza na nadhani muda huu timu iko kiwanjani.
Yeah, inaendelea kipindi cha pili sasa hizi.
Kwa kweli Watanzania wengi tutashindwa kwenda Misri kwa sababu iko Misri.
Misri.
Lakini Jumanne tunarudiana nao kwa Mkapa. Unashindwaje kwenda na tiketi zipo?
Unashindwa kwenda hata kama upo mkoani, upo ndege zipo kibao sasa hivi. Unachukua mwewe unashuka taifa.
Kabisa.
Bana, ni mengi sana ya kimichezo, na tukisema tulijadili tu swala la mama pamoja na hamasa ambazo zinaendelea kutolewa, pengine tutatusimalize sasa hivi. Kibabu, miongoni mwa vitu ambavyo vimeshtua watu na watu wamependa ni pamoja na vilabu vyetu vya Yanga na Simba kufanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa.
Kimataifa. Kabisa kabisa.
Yanga amejihakikishia kwenda kucheza robo finali ya michuano ya shirikisho, lakini Simba naye sio ni kawaida yake.
Kawaida, yani si
Kidogo Yanga tutasema ameweka record kwa sababu katika club level wao hawakuwahi kufika hatua ya robo finali, lakini Simba hii ni awamu ya tatu sasa wanaenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kabisa kabisa.
Timu zimefanya vizuri sana. Jana tumepata taarifa kwamba Yanga wanarejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Kabisa.
Ukumbuke kwamba huu mchezo dhidi ya TP Mazembe utakuwa ni mchezo wa kukamilisha ratiba kwa sababu Yanga shafuzu. Twende tukaangalie kidogo, na kwenye vijio bwana, tumesikia jina la Mamadou Doumbia linazungumzwa sana kwamba kwa nini wakati anasajiliwa tuliambiwa huyu anakuja kuwa kitasa pale, anakuja kufunga pale golini, anakuja kupiga kufuli zito pale golini.
Kabisa.
Lakini tumeona hana nafasi, hachezi, na alisajiliwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa aje asaidie. Kibabu, unafikiri shida iko wapi?
Mimi siwezi nikasema kwamba kuna shida au shida ni nini, lakini kitu ambacho nakijua na kitu ambacho tunaamini, kwa sababu Mamadou Doumbia Tumeanza kumfuatilia tangu akiwa huko anacheza na alikuwa ni mchezaji mzuri sana katika high balls, mipira ya juu, lakini pia mzuri sana katika mipira ya chini. Lakini malalamiko yamekuwepo pia kwa mashabiki, wanalalamika sana. Ila turejee kwa mtu ambaye anakinoa kikosi. Umeona bwana, kocha Nasri bin Nabi, mtu ambaye yeye ndo anakaa na wachezaji muda mwingi, anakaa nao katika kiwanja cha mazoezi, yeye ndo anawatrain. Siku moja nilimsikia katika place anasema kwamba Doumbia hapati nafasi kwa sababu kubwa mbili ambazo amezitaja. Sababu ya kwanza alisema kwamba ni mchezaji ambaye ana fitness, yani ana match fitness. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo aliitaja. Lakini sababu ya pili ambayo Nabi alisema, na mimi ndo ambayo naungana nayo, alisema kwamba tayari ana wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika eneo la katikati. Yani ana pattern ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana. Unaweza ukaangalia kwa nyakati tofauti amekuwa akimtumia Dickson Job katika eneo la center back, lakini pia amekuwa akimtumia huyu jamaa Mkongo nani?
Bangala. Yani Kibangala.
Bangala, yani Kibangala ambaye yeye ana uwezo wa kucheza center back, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama old midfield namba 6 akacheza.
Namba 6.
Lakini pia kuna wakati ambao alikuwa anamtumia Job na Mwamnyeto, wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana pale. Lakini kuna wakati ambao tulishuhudia pia Yanga ikiwa inapitia wakati mgumu sana, kwa sababu Mwamnyeto alikuwa yuko nje, lakini Nabi anakuwa na second option ambayo anamtumia Job, anamtumia na Bangala katika eneo la katikati.
Lakini pia kwa wakati huo na Baka, Ibrahim Bacca naye alikuwa anaingia.
Ibrahim Bacca yeye amekuwa akipata nafasi mara chache sana kwa sababu ni mchezaji mzuri. Statistics zipo na mechi iliyopita tumemshuhudia.
Hakika.
Baka katika mechi iliyopita dhidi ya Monastir Nabi alimuingiza kwa sababu ya advantage ya kucheza mipira mirefu.
Aerial balls.
Aerial balls, na amewania mipira mara 5. Yaani katika hizo mara 5, mipira ya juu mara 5 na mara 4 ameshinda hiyo mipira.
Na yote kashinda.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walikuwa wanalalamika, lakini Nabi alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya.
Sawa, twende kwa Doumbia sasa.
Doumbia alivyokuja na sababu ambazo Nabi anasema kwamba ni mchezaji mzito, lakini pia hakutaka kudisturb pattern yake ya katikati. Alikuwa tayari anao wachezaji ambao wanaelewana katika eneo la katikati.
Okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo Mwamnyeto kuna kipindi akaondoka, lakini bado alikuwa ameopt kumtumia Bangala kwa sababu alikuwa anajua ni wachezaji ambao wamecheza kwa pamoja muda mrefu sana.
Jobu na Bangala.
Baadaye mechi ya tarehe 19 watu wengi tulikuwa tunategemea kwamba Doumbia anaweza akaingia katika mfumo kwa sababu ni mchezaji ambaye ana experience na amekuja kwa sababu ya mechi za kimataifa. Lakini Nabi akatushangaza tarehe 19 mwezi wa pili, mechi dhidi ya TP Mazembe, Yanga na TP Mazembe. Bado akaopt kuingia na Job, lakini pia akaingia Mwamnyeto. Mimi bado nikajiuliza nikasema kwamba inawezekana sababu yake ni reasonable sana, kwamba hataki kudisturb wachezaji wake ambao anao, yani kwamba ana pattern ya wachezaji ambao tayari wanaelewana. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba Nabi anajua kitu ambacho anakifanya na anajua kwamba Doumbia ana ubora kiasi gani. Lakini pia inabidi tukubaliane tuseme kwamba Doumbia sio mchezaji mbaya kwa sababu tunamjua ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo mashabiki pia wampe muda, kuna wakati watakuja kula matunda yake. Nakwambia hivi kwa sababu kuna wakati pia ambao mashabiki washawahi kumbeza Joyce Dawasco Lomalisa. Siku hizi wanamuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anamwaga maji kweli.
Anamwaga sana maji.
Anamwaga sana maji yule kijana.
Piga mitungi.
Kuna kipindi walimbeza wakasema kwamba ni mchezaji ambaye hafai kuchezea Yanga, kiwango chake kidogo.
Mlaini laini sana.
Ila sasa hivi unaweza ukamwona ni mchezaji tegemezi sana katika timu. Kwa hiyo Doumbia sio mchezaji mbaya, ila tubaki katika sababu ambazo mwalimu amezisema kwamba tayari yuko na pattern ambayo inaelewana. Maybe akienda naye pre-season msimu ujao tunaweza tukaangalia kitu gani ambacho anakifanya.
Naam, huyo ni Mamadou Doumbia na ndugu yangu JK Kibabu cha michezo amemzungumzia vilivyo sana na ametoa na sababu ambazo mwalimu amezisema kwamba hataki kudisturb kile kitu ambacho ameshakijenga. Uliniambia pia hiyo shei kutokea hata pale Real Madrid.
Kuna kipindi kwa mtu kama kuna mtu ambaye anafuatilia michezo au anafuatilia football kwa ukaribu, kuna wakati ambao Carlo Ancelotti alipitia hii changamoto. Ana wachezaji ambao kwenye pattern wanaelewana. Alikuwa anamtumia Alaba, umeona bwana. Ancelotti pia alipitia hii changamoto kwa sababu analetewa mchezaji ambaye yupo na class kubwa, Rudiger, anatoka Chelsea anakuja Real Madrid. Lakini hakutaka kumuingiza Rudiger kwenye kikosi moja kwa moja, na sio kwamba
Kwa sababu tayari alikuwa na pattern ya Eder Militao na Alaba.
na Alaba ambao walikuwa wanacheza katika kiwango kikubwa sana, umeona bwana. Kwa hiyo alipata nafasi ya kumwangalia mchezaji, lakini sasa hivi Rudiger anapata nafasi na anacheza kwa uzuri kabisa.
Naam.
Bana, ni mengi ya kimichezo ambayo tunayo. Ndugu yangu amejaribu kutupitisha hapa kwenye habari za ndani, lakini tumalizie na hili. Juzi nakumbuka kuna miongoni mwa vitu ambavyo huwa unavizungumza sana kwamba si siri tena. Yaani ni rasma timu ya taifa katika hizi ngazi za vilabu tuanzie chini kabisa kwa vijana. Tumeona Simba Sports Club wamepata udhamini wa timu ya vijana. Hii inakuwa inatoa ishara gani kwa soka letu la vijana?
Soka la vijana ndo msingi wa maendeleo ya taifa. Ni kitu ambacho lazima tukiseme, ndugu yangu Alpha Abdallah.
Hakika. Hakika.
Tukisema tukae, tunakaa Mikocheni hapa studio, tunang'ata ng'ata tu maneno hatuweki wazi, ndugu yangu. Hamna siku ambayo tutalishuhudia soka letu likiendelea. Kwa hiyo kupata udhamini kwa soka la vijana nafikiri ni kitu kizuri sana, na mimi nitakutajia miongoni mwa vijana ambao wamepita Simba na sasa hivi wanafanya vizuri sana katika soka nchini Tanzania.
Hakika. Hakika.
Yahya Mbegu ni mchezaji ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu sana, Simba B, Simba ya vijana, lakini sasa hivi unaweza ukaona impact yake.
Kina Sopu.
Baada wakina Sopu amekaa Simba. Wapo vijana wengine wengi tu ambao wako Simba, lakini tunazungumzia hawa kwa sababu tunaona katika soka sasa hivi akiwa wanafanya vizuri. Mbegu anatoka Simba B anaenda Gwambina, anafanya vizuri na anakuja anawafunga Simba kwenye mechi ya FA. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna haja ya kuwekeza katika soka la vijana kila wakati, usiku na mchana. Yaani tusing'ate-ng'ate maneno ndugu yangu. Hiki ni kitu cha soka la vijana ndo uti wa mgongo wa maendeleo ya soka letu la Tanzania.
Asante sana. Huyu alikuwa ni ndugu yangu mtaalam kabisa wa kupiga zile pasi nzuri kabisa, pasi za mwisho, JK Jackson kama ambavyo anajitanabaisha. Kibabu, tumeona jana imechezwa michezo tofauti tofauti ya kufuzu michuano ya AFCON, ambapo moja ya michezo ambayo ilivuta hisia za watu ni mchezo wa Zambia dhidi ya Lesotho. Mchezo ambao ulivuta hisia zake na full time Zambia anaibuka na ushindi wa magoli 3. Ushindi wa magoli 3 haikuwa habari. Habari kubwa ambayo imevuta vichwa vya habari vya watu ni kumuona nyota anayetamba na kufanya vizuri sana ndani ya klabu ya Simba Sports Club, Clatous Chota Chama, amekaa benchi dakika zote 90. Na huyo huyo ndo mchezaji ambaye tukiachana wiki hii, wiki iliyopita ndio aliyetangazwa kuwa mchezaji bora wa CAF.
Unajua mchezaji bora na mchezaji bora wa wiki wa CAF.
Wa CAF. Unafikiri shida ni nini hasa JK? Kwa haraka haraka kidogo, tuko nje ya muda.
Mimi nadhani hakuna shida, lakini mwalimu ndo anajua ni mchezaji gani anafaa kwa wakati gani. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama licha ya kuwa na statistiki nzuri katika mechi mbili za michuano ya klabu bingwa Afrika sio sababu ya mwalimu kumwamini moja kwa moja kumweka katika kikosi. Maybe labda yeye aliona kwamba sio muda sahihi wa kumpa nafasi, na kwa sababu mechi zipo nyingi, basi zipo mechi ambazo atapewa nafasi ya kucheza. Lakini pointi ya msingi hapa labda cha kuongelea ni kwamba Chama au Simba imekuwa ni timu ambayo imetoa, yani katika ile first 11 ya CAF wameingiza wachezaji wanne.
Ya ndio.
Hiki ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Kikubwa ni kikubwa.
Yani kwanza hakuna timu Afrika ambayo imewahi kuingiza wachezaji wanne isipokuwa Mamelodi waliingiza wachezaji watatu wiki iliyopita.
Ni kubwa.
Lakini wiki hii Simba anakwenda anaingiza wachezaji wanne, ambapo kuna Baleke ambaye ameingia Chama, Sadio Kanouté pamoja na Shomari Kapombe.
Ndio.
Hii ni story ambayo Watanzania pia wanatakiwa wajue. Lakini licha ya hivyo, Simba wameingiza wachezaji wawili katika tuzo ya wachezaji bora wa wiki wa CAF.
Kinyang'anyiro kile wa wiki.
Umeona bwana, lakini ukijaribu kuangalia hapo yupo Sadio Kanouté, lakini pia yuko na Clatous Chota Chama ambaye tunamzungumzia, amekosa nafasi katika timu yake ya taifa katika mechi ambayo imechezwa jana. Umeona bwana. Kwa hiyo kukosa kwake nafasi sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini pia Chama ukiangalia sasa hivi yuko Pestau ambao katika hicho kinyang'anyiro pia kutoka Al Ahly ambayo wanang'ang'ania hiki kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa wiki. Lakini pia lakini ukiangalia katika statistic kwa uchache tu, Chama ni mchezaji ambaye ana deserve sana, kwa sababu unaweza ukaangalia ameshinda goli 3, ametoa assist 1. Umeona, yani goli 3 assist 1 ni kubwa kuliko wachezaji wengine. Lakini pia unaweza ukaangalia kwamba licha ya kwamba yeye ni attack midfielder, lakini pia amefanya majukumu ya kiulinzi. Katika mechi iliyopita amefanya interception 2, lakini pia tackling 3.
Sawa.
Namalizia hapo. Licha ya kufanya hivyo pia Chama katika mechi iliyopita amepiga pasi 64, lakini katika pasi 64 amepoteza pasi 9 tu, ambayo sawa sana asilimia 89 ya kile ambacho alikuwa anakifanya kiwanjani.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba alikuwa na performance bora, lakini kocha wa timu ya taifa akaona kwamba yupo labda bora kuliko wewe, anze.
Wapo watu ambao wewe Nimeona kile kikosi bana, kiukweli wale jamaa wako mbali sana kwa sababu
Sasa wewe mtu kuna mtu kama Patson Daka Kuna huyu jamaa anaitwa nani ambaye amepiga goli mbili jana.
anacheza Leicester City. Lamek Banda,
Yule ni hatari kaka, akikamata akiweka imo. Yaani wewe kama kipa inabidi utetemeke.
kuna Fashion Sakala. Yani of course ilikuwa so story sana. Kwa upande wa Yanga pia tumeona CAF wametangaza goli la Fiston Kalala Mayele kuwa goli bora la wiki kwa michuano ya kombe la shirikisho. Hiyo nayo ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa soka letu la Tanzania. Inaonyesha kabisa kwamba sasa mpira wetu unafika kule ambako tulikuwa tunataka. Kibabu, mimi na wewe tumemalizana kwa sababu tukisema tuyaongee mengi hapa, ndugu yangu, kichwa chako kina vitu vingi sana.
Vitu vingi. Alafu hapo kuhusiana na hilo swala la Yanga pia nilitaka niongee kitu. Lakini acha sijui niweke nimalizie wiki ijayo.
Malizia. Poa, wiki ijayo utamaliza. Bana, mimi nilikuwa na ndugu yangu hapa Jackson Kibabu, mtaalamu wa kupiga pasi za mwisho kabisa, ni fundi. Tumemalizana na habari za ndani na sasa twende tukapate mapumziko mafupi, na tukirejea tutarejea na ilikuwaje, halafu viwanjani extra na Anko Zaki. Naam, tumerejea kwenye ilikuwaje. Hapa ni sehemu ambapo tunajaribu kuangalia zile matukio ya kimichezo ambayo yamewahi kutokea, yapo au yatatokea kwa muda mfupi wa mbeleni hapo. E bana Zaki, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Leo bwana, kwenye ilikuwaje nataka nikurudishe kidogo mwaka 1973 nchini Ujerumani huko, Ujerumani Magharibi, alizaliwa mwamba mmoja anaitwa Rudi Pfannenstiel. Huyo mwamba bwana alizaliwa na hivi, unajua dunia ina mabara mangapi?
Dunia ina mabara saba kama sijakosea.
Ehe, Ndio.
Mabara saba. Ambapo katika mabara saba, sita ndo ambao wanaishi binadamu, viumbe hai tuseme.
Sawa, safi sana, umepatia kweli. Katika mabara saba, mabara sita tu.
Niko vizuri geography.
Uko vizuri sana. Ni katika mabara saba ni mabara sita tu ambayo yanaishi watu au yana viumbe hai au vipi bana? Sasa huyu bwana anaitwa Lutz Pfannenstiel ambaye ni mzaliwa wa Ujerumani, ndiye mchezaji pekee ambaye amefanikiwa kucheza mpira katika mabara yote sita ya knockout.
Oya masiara bwana. Inawezekana mabara sita yote.
Alafu alikuwa ni golikipa, alafu alikuwa ni golikipa. Katika mabara sita hayo, jamaa yote kacheza mpira, kaupiga.
Inawezekana vipi? Hem, ngoja kwanza tusipoteze muda.
Sawa.
Tuanze na bara la Asia, amecheza timu gani?
Bara la Asia amechezea katika timu moja inaitwa Penang FC, ipo nchini Malaysia.
Penang FC, Malaysia.
Hilo ni bara la Asia, umemaliza.
Huenda kukamata tu. Yaani dawa ya mtu mwongo tunamkamata, tunamjua.
Twende.
Yaani dawa ya mtu mwongo. Afrika kacheza timu gani?
Afrika kakipiga katika timu mbili. Amecheza Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, lakini pia akacheza na Lambos ya nchini Namibia.
Europe.
Europe huko ndo alikozaliwa mdogo wangu. Kwa hiyo amecheza katika sehemu, katika kuna timu fulani inaitwa Vizela ambayo ilikuwa inapatikana katika mji wake.
Mji wake aliozaliwa.
Ndo timu ambayo imemlea, lakini pia amecheza katika vilabu vya Huddersfield nchini England, Amecheza katika klabu ya Nottingham Forest.
Nchini England. Okay.
Hiyo Ulaya.
Hapo bara la tatu.
Hilo bara la tatu.
Tusipoteze muda, tuende bara la nne. Amerika ya Kaskazini na Amerika ya Kusini, nitajie kacheza timu gani katika mabara yote?
Sawa, Amerika ya Kaskazini hapa tunazungumzia huu ukanda wa Marekani, hii Amerika ya juu. Kule kacheza katika timu ya Vancouver Football Club ambapo inapatikana katika nchi ya Canada.
Oya, huyu mimi nitamkamata wapi jamani?
Ya, lakini pia umesema na South Africa na Amerika ya Kusini.
Amerika ya Kusini sasa.
Amerika ya Kusini amecheza katika timu moja ipo nchini Brazil inaitwa Ilabala Atletico Ilabala.
Oya.
Ilibara.
Bara nitakalomtajia sasa hivi ndio lililobaki. Sidhani kama huyu jamaa kachezea timu yoyote. Australia tumalize.
Australia kacheza katika nchi ya New Zealand katika timu ya inaitwa Otago Football Club United. Tena kule kwenyewe wanaita Otago United.
Otago United Australia. Bwana mimi Antarctica.
Hilo tulisema halikai watu kaka.
Nilikuwa nataka nikukamate.
Bwana huyo jamaa anaitwa Lutz Pfannenstiel, alikuwa ni golikipa ambaye ndiye mchezaji anayesadikika kwa sababu huenda huko nyuma walikuwepo ila hatujui. Ila kwa hii miaka ya karibuni ndiye mchezaji ambaye amefanikiwa kucheza mpira au kukanyaga katika mabara yote saba, tena akiwa nafasi ya golikipa. Hiyo ndio iliyokuwa ilikuwaje siku yetu ya leo. Kama ambavyo nilisema mwanzo kabisa kwamba TBC2 inapatikana kwenye mitandao ya kijamii at TBC2 online. Utatupata huko kwa stori zetu kibao, kuna updates nyingi sana za michezo na ambazo pia sio za michezo. Tumerejea na ndugu yangu mtaalamu wa kulibamiza bodi, Swish Master.
Swish Master
Nilikuwa naye kwenye ilikuwaje hapa, alikuwa anashangaa shangaa namna ambavyo bwana Lutz Pfannenstiel Amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wamefanikiwa kukanyaga katika mabara saba tofauti.
Naam.
Zak, twende sasa tukaangalie michezo ambayo habari za michezo ambazo zimeongelewa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Nilikuwa na ndugu yako Kibabu hapa kanitiatia kamba nyingi sana.
Kakupeleka South Africa, Johannesburg nini. Safi, safi. Nafurahi na sifikiri kwamba mmeacha kabisa kuzungumzia hizi michezo ya kufuzu AFCON.
Ya, hiyo tumezungumza sana vilivyo.
Nafikiri mmezungumzia sana. Yeah, so
Barani Ulaya, moja ya stori ambazo zimekuwa ni kubwa sana ni michuano ya kufuzu Euro. Lakini kabla hatujaenda huko, kipindi cha mwisho tunakutana, uliniambia tutakutana Jumapili. Na tutaona Jumapili ilikuwa ni mchezo kati ya Real Madrid na FC Barcelona, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Nou Camp.
Tulikutana Barcelona, Nou Camp.
Sasa hivi wanaita Spotify Nou Camp, au sio bana?
Yeah.
Matokeo yakawa ni yale yale ambayo wengi walitarajia. Real Madrid katika michezo mitano ambayo Xavi amekuwa kocha pale, katika michezo mitano kafungwa minne kashinda mmoja. Sio rekodi nzuri sana. Kwa hiyo El Clasico
Carlo Ancelotti, kocha wa Madrid.
ya Real Madrid
Yes, amefungwa michezo minne yote, mmoja ndo kashinda.
minne ndo kashinda.
Ni rekodi mbaya sana kwa kocha kama yeye. Nafikiri naweza nikaiongelea kidogo.
Of course. Ya uongelee kwamba mimi nataka uniambie tu kwa ufupi sana kwa sababu sio lengo letu la leo. Kwa ufupi sana Real Madrid ni wapi wanakwama?
Ehe.
Though mimi ukiniuliza ni wapi wanakwama, nitasema kuna baadhi ya wachezaji watolewe.
Ni kweli.
Washatumika sana.
Haupo mbali sana na ndo fact yenyewe kiukweli. Madrid sasa hivi inaonekana kuzeeka katika safu zake nyingi sana. Mtu ambaye kiukweli amebaki na ubora wake kwa asilimia at least 90 kwenda mbele tunaweza tukasema ni Courtois, golikipa bado anaonyesha ubora wake, lakini maeneo mengi yanahitaji maboresho. Kina Modric wale, Kroos, Toni Kroos ambao wametengeneza safu ya viungo kwa muda mrefu wametumika sana. Bado wanaonyesha kiwango kizuri ambapo wanaweza kaenda timu nyingine na bado nafasi wakapewa au hata pale Madrid. Lakini sasa hivi nafikiri ni wakati wa kocha kuweza kuwapa damu changa nafasi zaidi. Mtu kama Eduardo Camavinga ameanza sana, lakini pia inabidi aweze kutengeneza partnership nzuri na Tchouameni. Tchouameni anaanzia sana bench na ni mchezaji ambaye ni mdogo na ana energy kubwa, lakini hajatengeneza connection ya kwake yeye moja kwa moja na yeye pamoja na Camavinga. Tunaona Kroos na Modric wanaelewana sana kwa sababu walicheza muda mrefu toka wakiwa vijana walivyokuja pale Madrid. Alianza Modric, Kroos akaja akafuata, wakaanza kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu, wakatengeneza bonge moja la chemistry ambayo litaweza kukumbukwa zaidi katika ulimwengu wa soka.
Hakika.
So kwa haraka haraka tu midfield ya Madrid, Tchouameni pamoja na Camavinga wanahitaji kucheza game nyingi sana, kama ambavyo tunaona Xavi anawachezesha sana Pedri pamoja na Gavi, na ile partnership inaonekana sana kufanya kazi, au sio? Lakini pia ukizungumzia kwa usiku ule wa game yenyewe, game husika waliweza vipi Barcelona, kama ambavyo umesema, kwa uchache sana tuzungumze labda, unajua Lewandowski siku ile hakuweza kufunga goli, lakini Barcelona wanacheza kama nilishawahi kusema siku ile, positioning yao iko vizuri sana.
Kwa uchache sana
Lewandowski ule mchezo alikuwa anashuka sana deep akiweza kuchukua mipira kutoka kwa Frenkie de Jong. Frenkie de Jong siku ile hakuweza kubeba man of the match, lakini kwangu mimi alikuwa ni man of the match.
Alikuwa na deserve hakika.
Kufanya recoveries za ball, aliweza kupambania mipira nane, mipira tisa na akaishinda mipira nane, wanaita ground duels zile. Lakini pia aliweza kupiga mipira 11 katika eneo hatarishi, au sio? Na pasi 77 katika 82, pasi 77 zimefika, ni kitu kikubwa sana. Kwa midfield ya Madrid iliweza kutawanywa sana na Frenkie de Jong pamoja na Sergio Busquets, lakini pia Gavi alikuwa anashuka chini pia naye kidogo kuweza kusambaza mipira mbele. Kwa ufupi tu Madrid ndio hivyo bana. Xavi anafanya kazi nzuri sana FC Barcelona. Na katika hiyo michezo mitano ambayo umesema, kwa ujumla ni tuseme ni michezo mitatu mfululizo ya La Liga sasa hivi Xavi anashinda dhidi ya Carlo Ancelotti. Na Pep Guardiola alikuwepo kama unakumbuka. Pep Guardiola alienda kutazama mchezo na kitu kikubwa hata yeye aliweza kusema kwamba nimeshuhudia Barcelona kubwa sana, imeupiga mpira mwingi, na hata hii rekodi ya mwenyewe niliyotoka kuisema ya michezo mitatu kushinda mfululizo ni rekodi ambayo mara mwisho aliiweka yeye mwenyewe mwaka 2011 2012.
Ya, alikuwepo. Alikuwepo. Kwa hiyo katika zile namba za jumla ambazo Real Madrid ndo anaongoza katika muda ambao wamekutana Real Madrid ya michezo ya La Liga. Hii tunazungumzia La Liga, achana zile Copa del Rey, sijui exhibition, ma Super Cup yale.
Copa del Rey, yes.
Tukiachana na hizo, katika michezo ya jumla ambayo wamekutana Real Madrid ameshinda mara 77 huku Na uwajuzi tunauweka Tukiuweka maana yake ni kwamba Real Madrid kashinda michezo 77, Barcelona kashinda michezo 74, bado ana michezo mitatu anadaiwa.
Na uwajuzi sasa, yes. Naam. Anadaiwa. Na kwa haraka haraka tu ni kwamba sasa hivi Barcelona ana nafasi nzuri zaidi ya kubeba ubingwa wa La Liga.
Point 12 clear.
Yes, point 12 na michezo ikiwa imebaki kama 12. Ana nafasi kubwa na itakuwa ni nafasi yake ya kuupambania ubingwa wa Liga kwa takriban miaka 4 iliyopita alikuwa hajafanikiwa kubeba ubingwa huo.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa TBC2, sisi bado tunaendelea kuzichimba habari ambazo zimefanya vizuri sana nje ya mipaka ya Tanzania. Tumetoka kumalizana na El Clasico kama ambavyo ndugu yangu aliniambia siku ile tukutane Jumapili, na ni kweli nimepoteza. Mimi nimekuwa wabaridi, nimepoteza kwa sababu nilimpa nafasi kubwa Real Madrid. Tukiachana na habari ya Real Madrid na Barcelona ambao wao wanaendelea na ligi yao huko. Jana ilipigwa michezo ya kufuzu Euro 2024.
Yeah. Naam.
Na moja ya michezo ambayo ilikuwa na hisia kubwa sana ni mchezo kati ya Italy na England. Niambie hii michezo kwa ujumla wake, maana ilipigwa mingi.
Yeah.
Hii michezo ilikuwaje? Mambo yalikuwa vipi huko viwanjani bana?
Yeah, bana, mambo yalikuwa matamu sana. Unajua wanasema hata kama ligi kuu ya England, ligi kuu pendwa zaidi imesimama, mpira usimami.
Hakika.
Ligi ya La Liga tunakutana na Giants, tumetoka kuwazungumzia Madrid na Barcelona, imesimama, mpira bado usimami, ladha huwa hazisimami. Kwa hapo hapo ligi zimesimama, lakini tuna Euro qualifications kwa msimu wa 2024 ambapo itachezeka hii michuano. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa toka makundi yalivyoundwa haya. Na makundi mengi yameundwa kwa takriban timu 5 kama sikosei. Na England jana ameweza kuonyesha performance nzuri, alicheza dhidi ya Italy. Italy sasa hivi ame drop form toka bebe sasa ile kombe kwa sababu ndio bingwa mtetezi.
Yeah, ndio mtetezi.
Ndio bingwa mtetezi.
Alimpiga huyu England.
Alimpiga huyu England finali, lakini wanakutana jana anakuwa dominated sana. Lakini nilichokipenda kutoka kwa England ni the way wanacheza. Gareth Southgate anaifanya timu iwe na teamwork. Anafahamu kabisa ni chaguo gani nichukue na sio kufuata watu wanasema nini. Unajua wengi walianza kusema unamwachaje kumchukua mchezaji kama Trent Alexander-Arnold. Lakini yeye anaona fomu ya Alexander-Arnold hairuhusu, imeshuka.
Imeshuka.
So kuna watu kina Trippier wanapiga kazi kweli kweli. Unaona, lakini kina Walker wanafanya kazi vizuri na ni timu moja ambayo imebarikiwa kuwa na mabeki wengi sana.
Kina Walker. Wakulia ni wengi sana.
Wakulia sana.
Sababu jana wakati naangalia nilimuona bench pia Reece James.
Reece James pia yupo nje. Unamweka wapi? Labda wakitumia 3-5-2 labda ndo acheze kama wing back.
Acheze wide, yeah.
Acheze wide. So waliweza kushinda 2-1 kwa magoli ambayo yaliweza kufungwa na moja kati ya magoli katika magoli mawili Harry Kane mnyama aliweza kutupia.
Moja likipigwa na Declan Rice.
Declan Rice. Bwana, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mimi ningependa kuzungumzia kidogo statistics za huyu mtu. Anasema mtu msifie kabla hajafa.
Bana, mpe maua yake.
Mpe maua yake. Harry Kane anazidi kudhihirisha kwamba bwana, mimi sibebi makombe lakini nimo.
Hakika.
Kati ya hao mnaowataja hao.
Namba zidanganya.
Mimi mtadanganya vyote vya timu, lakini mimi katika tukisema individual, mimi mniweke na mtanikumbuka tu.
Vitadanganya vyote ila namba hazidanganyi.
Jana ameweza kucheza mchezo wake wa 81 katika timu ya taifa ya England na kufunga goli la 54 na kufanikiwa kuvunja rekodi ya yule mchezaji wa Manchester United Wayne Rooney mwenye kipara.
Mwenye kipara, Wayne Rooney.
Ni rekodi aliiweka Wayne Rooney, imekaa kwa takribani miaka mingi kidogo, lakini Harry Kane anaweza kuja na kuvunja na bado ana energy nzuri, ana energy kubwa ya kuweza kuendeleza hii record. Namkadiria Harry Kane anaweza kafikisha hata goli 70 katika timu ya England. Na akifikisha idadi hiyo sidhani kama itakuwa ni rahisi kuivunja.
Kuvunjwa kwa haraka haraka.
Sababu, yes, consistency ya wachezaji wengi sasa hivi haiko nzuri. Tunamtegemea mtu kama Marcus Rashford, tunawategemea wachezaji ambao wanafunga sana kina Bukayo Saka sasa hivi, hao kina Phil Foden, lakini kwa rate ambayo Harry Kane amekuwa akifunga ni nzuri sana.
Rashford, Kina Bukayo Saka,
Na cha kushangaza ni kwamba katika hizi qualifications Harry Kane ndo anatupia sana. Sisemi kwamba labda kwenye mashindano makubwa afungi, kwa sababu hata World Cup amecheza michezo 11 na kuingia kambani mara 8 World Cup Finals. Lakini kwenye qualifications, Euro qualifications ameshacheza michezo 14, amefunga magoli 16. Lakini pia katika michezo ya kufuzu kombe la dunia amecheza michezo 14 na kufunga magoli 17. Kwa idadi kubwa ya magoli yake imechagizwa katika michuano hii na tunaona ubora wake katika michuano hii. Kwa hiyo nitegemee sasa hivi ndio ilikuwa mechi yao ya kwanza dhidi ya Italy. Tukiangalia group, tukiangalia kundi, Italy ndio alikuwa mtu mgumu zaidi, kaweza kumtandika. Kwa hiyo unaiona safari yake ni rahisi zaidi katika mechi zilizobaki kwa sababu ana North Macedonia, lakini ana mtu kama Ukraine. Hao wote kwake kiukweli ni kazi rahisi kutokana na kiwango ambacho amekionyesha jana.
Naam, na kimsingi ni kwamba Harry Kane ana nafasi kubwa ya kuja kufanya makubwa kwa sababu ya umri wake pia.
Umri bado unaruhusu sana,
Umri unambeba, lakini pia bado anajituma. Yaani umuoni kama ni mtu fulani wa kuchoka au wa kuridhika.
Wa kuridhika.
Kwa hiyo bado ana nafasi ya kuja kufanya makubwa. Tukiachana na mchezo wa Italy dhidi ya England, kulipigwa pia michezo mingine. Ni ipi zake?
Yes, michezo ilipigwa mingi. Tunaona pia Denmark aliweza kupata ushindi wa 2-1, lakini pia Portugal aliweza kushinda Dhidi magoli kwa idadi ya magoli 4 dhidi ya Liechtenstein. Tunasema Portugal bwana amebarikiwa kundi fulani ambao sio gumu, lakini lina ugumu wake kwa sababu kuna watu kama Slovakia na Iceland, au ni wagumu.
Wagumu hao.
Iceland unamfahamu mtiti wake, lakini bado yeye kidogo anakitonga na ameanza safari yake vizuri kwa ushindi wa goli 4.
Hakika
Na kwa haraka tu ni kwamba kuliwekwa records pia jana. Unajua mpira ni mchezo wa data bwana.
wa namba
Mpira ni namba tu. The way una put your numbers high ndivyo ambavyo watu wanakuregard, mazingira ya watu kukuongelea vizuri.
unajitengenezea mazingira mazuri. Hakika
Kwa hiyo jana Ronaldo alicheza mchezo wake wa 197 katika timu ya taifa. Ndio mchezaji mwenye ambaye ameshiriki michezo mingi zaidi kwa wachezaji wa kiume katika mpira wa miguu.
kapsi nyingi.
Nadhani hata ukijumlisha pia kwa wachezaji wa kike katika international football, yeye anaongoza. Pia Ronaldo jana ameweza kufunga magoli mawili huku moja likiwa la mkwaju wa penalty. Kwa hiyo katika idadi hiyo ya magoli mawili ameweza kufikisha idadi ya magoli 120. Ndio mchezaji mwenye magoli mengi zaidi katika international football. Lakini pia Ronaldo tukumbuke tu kwamba ana assist 43 na ndiye mchezaji nambari 4 katika idadi ya assist. Wanasema Ronaldo sasa hivi ni amekuwa namba 9 tu bwana, anasubiri pale, lakini Ronaldo ni mchezaji ambaye nataka tumzungumzie kidogo kwa sababu wengi baada ya World Cup, baada hata na yeye kuwa disappointed, wakasema safari yake imeishia, lakini kocha Roberto Martinez amempa nafasi na kuonyesha kwamba mimi bado nakuhitaji. Ronaldo ana attribute ambazo wachezaji wenzake wengi wakiweza kuungana vizuri, Portugal naiona bado ina nafasi nzuri, kwa sababu akitumia ile nafasi yake, umri ni namba tu anasema sometimes, japo kiukweli tunaweza kusema kwamba
Kuna baadhi ya vitu vimepungua, kuna baadhi ya vitu vimepungua.
vimepungua, ka slow down. Miaka 38 sio mchezo, lakini Ronaldo mbele ya goli bado ni yule yule. Hata magoli ya jana ukiangalia, ukiachana na lile la penalty, bado ana shot power kubwa kuliko wachezaji wengi wadogo wenye umri mdogo. Lakini pia the way anafanya passing na decision making ambazo jana alikuwa anafanya ilionyesha kabisa kwamba amejizatiti kurudi upya na kuitumikia timu ya taifa. Na ndio maana hata aliulizwa kuhusu kustaafu akasema mimi sitaki hata kuzungumzia hilo swala. Sitamani kuwa kama wachezaji wengine wamesema bwana mimi nimetandika daruga. Yaani mpaka tu basi tu pale nitakapoamua, lakini sasa hivi bado siangalii kustaafu. So Ronaldo nafikiri ni mwanzo mpya kwa Portugal kuweza kujitengeneza vizuri zaidi kwa sababu nafasi wanayo. Wachezaji ukiangalia mchezo wa jana kulikuwa kuna connection nzuri sana katika pale katikati. Bruno Fernandes alikuwa na kazi nzuri na hata anavotoka wanaingia watu kama kina Ruben Neves ni wachezaji wazuri. Diogo Jota pia ni mchezaji mzuri. Upande mwingine wa kulia kuna Joao Cancelo, mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri na endapo watafanikiwa kuongoza hili kundi inaweza ikawatengenezea mazingira mazuri zaidi katika hatua inayofuata katika michuano hiyo ya Euro 2024.
Sawa, umezungumzia issue ya kustaafu kidogo. Unajua siku mbili tatu hizi kumekuwa na wachezaji wengi sana, orodha ya wachezaji wanaostaafu ni wengi sana.
Yeah, wengi sana.
Naomba uniambie sasa, tumeona Mesut Ozil ametundika daruga, lakini pia kijana huyu Bojan Krkić naye katundika daruga pia, na Emmanuel Adebayor ametundika daruga.
Yeah. Yes.
Twende kwa hawa wachezaji wawili ambao wamekuwa na story tofauti kidogo. Tukianza na Mesut Ozil, umri wa miaka 34, anatundika daruga. Unafikiri kwa namna ambavyo umemshuhudia kwa prime yake alivyokuwa Real Madrid, akaja Arsenal, dunia imepoteza mtu wa aina gani kwenye michezo, kwenye football?
Yes. Kwenye football tunaweza tukasema kwamba dunia imepoteza mmoja kati ya viungo bora waliowahi kuibariki ardhi ya mpira wa miguu.
Hakika hapo hapo nikukate kidogo. Unajua sisi huwa tunasema alikuwa ni Ozil. Sasa hivi nafikiri nimebaki peke yangu. Tulikuwa ni wachezaji wachache sana ambao mpira unatutii. Yaani mpira fulani, yani mpira ukija mpira unatutii.
Oya, mbona unatumia wingi hapo ndugu yangu, sielewi yani.
Mimi na Ozil, ameondoka Ozil, nafikiri sasa hivi nimebaki peke yangu. Yaani mpira ukiwa unakuja hivi mguuni kwangu, unapiga magoti kwanza, bwana mimi nimekuja nipokee.
Unatii. Yes. Naam.
Sasa sio kama Sideblizi ndugu yangu mvunja kuni. Mpira unakuja wewe umenuna, mpira unakuja ukuta umenuna.
Umenuna nuna.
Mpira huwezi kufurahia.
Wanasema control chumba na sebule yani. Mpira kutoa hapa uwezi, unaenda sebuleni.
Huwezi kabisa mpira hauwezi kufurahi ukienda miguuni kwa Sideblizi na ndugu yake nani JK.
JK. Sema JK naye si ndo pasi za mwisho yuko vizuri mshikaji.
Yani
Si unakumbuka Rongoni ile beach, kwenye beach soccer?
uliona longoni mambo yake. Ehe.
Yes.
Mpira haumtii kabisa, umeshinda. Twende, dunia imepoteza mtu aina gani? Mesut Ozil ambaye inasemekana ni moja ya namba 10 ambao wamewahi kutokea bora sana duniani.
Yes. Yes, bora. Na tuseme the real definition of number 10. Kuna wachezaji siku hizi imekuwa more advanced, lakini ile zamani miaka kuanzia sasa 2005 kwenda mbele, the real definition of number 10 ndo walikuwa watu kama wale. Unakutana na kina Ozil, kina Santi Cazorla. Yaani wachezaji fulani kwanza anajua kunyumbulika, vision iko vizuri.
Kina David Silva.
Yaani kina David Silva ndo real, na inapotea mwanangu ile nani ile generation yao.
Of course, ile generation inapotea.
Inapotea fulani kwa sababu sasa hivi ni wanacheza role nyingine.
Malizia malizia hapo kwa uchache.
Imepoteza Mtu bora sana katika nafasi hiyo, kwa sababu hata ukizingatia Cristiano Ronaldo, moja kati ya watu ambao wamempasia sana
Wamempa magoli mengi sana Cristiano Ronaldo Hakika.
na wamecheza kwa muda mfupi tu. Ni Mesut Ozil. Lakini pia amecheza kwa mafanikio makubwa akiwa Werder Bremen kule nchini Ujerumani. Akaenda Arsenal pia akitokea Real Madrid.
Akacheza kwa mafanikio makubwa sana.
Ikatokea tu sekeseke mambo fulani ya nje ya mpira ambayo ndio yaliyokuja kupunguza kasi yake katika soka. Akaenda Fenerbahce na hapo alicheza vizuri, lakini sio kwa ubora ule. So katika miaka 34 wachezaji wenzake wapo wazuri tu, bado wanaendelea kufanya vizuri. Sio kitu kizuri au watu wengi hawakuweza kutamani, hawakutamani kuona mtu anatandika daruga, lakini it's all about football. Ametumikia mpira kwa takriban miaka 17.
Sawa, Mesut Ozil, sisi kama timu ya Tu Dimbani pamoja na watazamaji wetu tunasema wewe hatukudai.
Sio kitu kidogo. Hatukudai.
Kwenye football umetutendea haki, hatukudai. Twende tukamalizia na Bojan Krkić, moja ya wachezaji ambao miaka 2007 2008 ndo anaanza, alifananishwa kwamba hiki kiwango anachocheza huyu kijana, huyu ni Lionel Messi kabisa in making.
Yes, kweli. Ni kweli, na kwa ufupi tu kwa kumzungumzia Bojan, labda naweza nikamzungumzia kwa perspective tofauti kidogo kwamba atumike kama funzo kwa wachezaji wenzake wadogo ambao wanakuwa wanaaminika kwamba wanaweza wakafanya mambo makubwa katika soka, lakini maybe sifa au kuto kujituma zaidi au ukaamini kwamba una kipaji ukashindwa kujiendeleza. Kina Cristiano Ronaldo wana vipaji lakini wanajiendeleza zaidi na workouts nyumbani na kadhalika. Bojan alianza vizuri na ndio maana akafananishwa na in making, lakini safari yake haikuwa nzuri sana.
Lionel Messi in making,
Akaenda kutumikia nakumbuka Stoke City Pale ndo yani ilikuwa ni mwanzo wa kuishusha au kupoteza career yake.
Stoke City, nchini England.
So juzi kwanza pia kuna watu walimwakia sana Gerard Pique kwa sababu yeye ndo alikuwa wa kwanza kuitoa hiyo taarifa. Walikuwa na celebrate hivi, ye Gerard Pique ndo akawa ametangaza, though akaenda baadaye Camp Nou pale na akaweza kutangaza rasmi kwamba amestaafu. Nasema iwe funzo kwa wachezaji kama kina Modric aliyesajiliwa sasa hivi Chelsea, kijana mdogo anasajiliwa, anasema huyu bwana ana speed sana, yuko vizuri. Iwe funzo kwa wachezaji wote kina Bukayo Saka, Ansu Fati iwe funzo, na Ansu Fati anaelekea huko.
Msahau Ansu Fati pia.
Iwe ni funzo. Yaani unajua sometimes Mwenyezi Mungu anakupa mtu ili awe funzo kwa watu wengi. So aliweza kufanya kile ambacho alistahili kufanya kwa muda wake. Naweza nikasema, ila tumtakie naye kila la heri.
Miaka 30 Yule bana tunamdai sana kwa sababu unajua yani mpaka tunamuona Barcelona ile ya miaka 2007 2008 tulitarajia kwamba huyu kweli ni Messi in making.
Tuseme tunamdai au hatumdai? Barcelona ile. Messi in
Tatizo tu ni kwamba amejifananisha na Messi, na Messi ilikuwa ni ngumu sana kwa miaka ya karibuni kutoka kumwacha yeye, kwa sababu nikukumbushe hata wakati Ronaldinho yupo kwenye top watu wanasema bwana huyu Lionel Messi anakuja kuwa Ronaldinho wa baadaye, Ronaldinho anakuja kuacha, anamwachia nafasi.
Kumwacha yeye. Ronaldinho, ni kweli. Ndio. Anamwachia nafasi.
Kwa hiyo Bojan Krkić naye kwa namna moja ama nyingine kilichompoteza ni ile kuuvaa Umesi, kwa sababu Messi isingekuwa rahisi kuacha kwa kipindi kile cha karibuni.
Umesi. Kwa haraka haraka tu, ni kitu gani unafikiri labda wachezaji wadogo sasa hivi kama ambao tayari nimewataja wachache wafanye ili waweze kutimiza yale malengo ambao I mean zile dreams watu wanazoziona juu yao?
Working hard.
Working hard.
Lakini pia usikubali kukaa sehemu moja tu kwa kuishi chini ya kivuli cha mtu.
Umemaliza ndugu yangu.
Au sio?
Umemaliza.
Eh bana, huyo alikuwa hiyo ilikuwa ni katika football. Tumemalizana na football, lakini sisi tumesema ni michezo yote tunapita ndani na nje, na sasa twende kwa kidogo sana kwa sababu muda pia sio rafiki sana kijana wangu.
Una saa lakini.
Saa ukishaangalia hivi manake unamaanisha muda. Sasa sijui nani alituroga sisi. Sijui nani alituroga.
Sawa, sawa, tuendelee.
Sawa, twende tukaangazie basketball. Tumeona Lakers pamoja na Golden State Warriors wamekuja kwa spidi sana. Siku za karibuni, miaka hizi siku kadhaa nyuma hapa zilikuwa kama zimepoteana hivi. Lakers anafungwa sana, Golden State anafungwa sana, lakini tumeona kwenye michezo mitatu miwili ya hizi wiki za mbili za karibuni hapa wamekuja juu sana. Sehemu gani, wapi kumeboreshwa?
Yes, kwa haraka haraka tukianza na Golden State Warriors, kwanza mimi ni mfuatiliaji mzuri wa NBA.
Hata mimi.
Hata wewe pia nafahamu na namba yako ile Kyrie Irving. I know. Ni Kyrie?
Ni Kyrie Irving.
Yes. Golden State Warriors kuna maboresho ambayo yameweza kufanyika kwa sababu wanajua kabisa kwamba sisi ni mabingwa watetezi.
Hakika.
Kiukweli hii namba tuliokuwa tunacheza huko kwenye table haileti picha nzuri. Yes, walikuwa wanashika nafasi ya 10 mara nyingi walishika, waliganda pale, lakini sasa hivi Golden State Warriors amefanya jitihada, amepanda sana, anashika nafasi ya 6. Na katika nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya kikapu nchini Marekani unaingia moja kwa moja kwenye playoffs, au sio? Kaweza juu yake yupo na ana nafasi kubwa sana ya kuweza kumshusha pale Los Angeles Clippers kwa sababu hata Golden State Warriors sasa hivi amecheza michezo sasa na I mean ameweza kushinda michezo 38 na kufungwa michezo 36. Kiligi kuu ya England ya NBA usije ukashangaa ukaona ni kitu cha ajabu. Ndio ilivyo ndugu yangu. Ana wastani wa 0.518 wa ushindi. So yeye labda kitu ambacho kimeweza kuchangia ushindi huu tuseme ni the role ambayo sasa hivi Jordan Poole anaicheza pale. Jordan Poole ni kijana mdogo tu ana miaka 21. Amekuwa akitumika kama substitution, lakini katika nafasi zote ambazo anapewa ameweza kumwaminisha Steve Kerr kwamba nastahili kuanza. Unajua ameweza kuanza kama substitution michezo mingi. Katika michezo 11 ambayo Steph Curry alikuwa ameumia, yeye kijana akaweza kuanzishwa, aliweza kuweka average nzuri sana. Akathibitisha kwamba mimi nastahili kuanza, lakini maybe kwa sababu ya umri wangu coach, itakapofika misimu ijayo utanipa nafasi hiyo.
Nitaheshimu maamuzi yako.
Nitaheshimu tu maamuzi yako. Kwa hiyo amekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika nafasi anazopewa.
Hakika.
Katika ile michezo ambayo Steph Curry alikuwa nje, alikuwa na average ya points 23.1, point 3, lakini pia alikuwa na rebounds 6 na assist 3 katika kila mchezo. Ni wastani mzuri kwa mchezaji ambaye afikishi hata dakika 30 za kila mchezo. Lakini pia Jordan Poole ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa anatumika kama point guard, hususan Klay Thompson anapokuwa nje, lakini Steph Curry ndio hivyo anaumia, huku akiwa anatengeneza combination nzuri na Draymond Green akiwa yeye anaenda kuchukua rebounds kule.
Hakika.
So ana skills nzuri za kuhandle mpira, lakini ni mtu ambaye anachana sana. Hata kuna jana nilikuwa naangalia mchezo wao dhidi ya Dallas Mavericks, jamaa ameupiga mwingi sana, ana uwezo mkubwa sana. Lakini nafasi nyingine ambayo Golden State Warriors wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kurejea kwa Kuminga. Bwana Kuminga ni bonge moja la mchezaji, afu bado ni very young. Kama ambavyo ipo kwa Jordan Poole. Hii team sasa hivi tumeona kwamba ilikuwa ikiendeshwa na watu watatu wakuu. Ilikuwa ikiendeshwa na watu watatu, Draymond Green, Stephen Curry pamoja na Klay Thompson. Lakini sasa hivi tunaona kuna damu changa zinazidi kuongezeka. Tunaona jinsi ambavyo huyo Kuminga amerudi, aliumia lakini sasa hivi ameweza kurudi na ni mtu ambaye yuko very defensive, anachukua rebounds nyingi za defensive na hivyo kuweza kuisaidia Golden State Warriors.
Sawa. Lakers naye kaboresha sehemu gani kwa haraka haraka kidogo? Mwanangu wewe uko unatembea sana.
Lakers ni okay, kwa haraka haraka tuseme Lakers ni usajili wa D'Angelo Russell. Huo ndio amekuja kuongeza kitu kwa sababu Lakers sasa hivi hawana huduma ya LeBron James.
Amekuja kuongeza kitu.
Na pia hiyo inaweza ikawa ni sababu, kwa sababu wakati akiwa LeBron James majukumu mengi anapewa yeye, lakini sasa hivi ambapo ameumia yupo nje, timu inacheza kama timu sasa hivi. Majukumu watu wote wanaohusika pale wanacheza. Lakini Anthony Davis pia anaupiga mwingi sana, ni legend yule pale, anacheza vizuri, lakini Anthony Davis ukimweka na Dennis Schroeder, lakini pia na huyo D'Angelo Russell, imekuwa ni kitu kikubwa sana kwa Los Angeles Lakers kutoka nafasi ya 13 kupanda mpaka nafasi ya 9 katika ligi kuu ya nchini Marekani.
Japo Davis anakuwa yuko. Sawa, mimi nashukuru sana. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Zaki Tani, mtaalamu wa kulipasua bodi. Kabla sijaagana na wewe bwana, cha kumalizia kwa haraka haraka, una kipi cha kumalizia kwa haraka haraka?
Cha kumalizia tuendelee tu kutazama michezo ya leo inaendelea kama kawaida, Euro qualifications. Leo timu nyingi bado hazijacheza, kuna Spain, kuna timu nyingi sana bado hazijacheza. So tuendelee kufuatilia michuano hiyo. Yeah, tu enjoy. Ligi kuu imesimama, lakini sisi wapenda soka hatusimami.
Ufunge bwana wewe. Asante sana. Nilikuwa na ndugu yangu bwana Anko Zaki, mtaalam kabisa wa kulipasua bodi, yeye analivunja kabisa. Nafikiri umeenjoy na kufurahia habari za nje ambazo zimegusa kila engo. Tumeongelea football, tumeongea na basketball. Tuende tukapate mapumziko mafupi na tukirejea tutarejea na kamusi kimichezo, mimi na ndugu yangu Jackson, mtaalamu wa pasi za mwisho. Poa bana, nimemalizana na ndugu yangu Anko Zaki ambaye tumeongelea sana habari za michezo ya nje huko, tumeongelea basketball, tumeongea football na sasa tumekuja kwenye kamusi kimichezo. Kama ambavyo ni kawaida, hata ndugu yangu Kibabu anaelewa hapa kwamba kwenye kila sehemu, kila taasisi, kila maeneo kunakuwa na misemo yao, na sisi kama ilivyo ada kwenye michezo tuna kipengele kabisa maalum na mahususi kwa ajili ya maneno ya kimichezo. Hii ni kamusi kimichezo na ndugu yangu Jackson hapa, mtaalamu wa pasi za mwisho, ataenda kutuambia ni neno gani ambalo leo tumelibariki kwenye kamusi kimichezo.
Naam, na leo bila shaka kwenye kamusi ya michezo ndugu yangu Alpha Abdallah, tuko na neno la kimichezo kabisa.
Naam.
Unajua hili neno la kimichezo nasema hivyo kwa sababu nadhani utakuwa umekutana nalo sehemu mbalimbali.
Naam.
Bambi.
Ah, Bambi hatari. Hatari.
Bambi, yani unajua Bambi. Sema sasa hapa kuna confusion kidogo. Kuna watu wengine wakisikia Bambi wanaweza wakadhani labda ile aloimba Jidenna Bambi Bambi sijui nini.
Aloimba Jidenna au rafiki yake Teresa.
Si hapa tumzungumzie Bambi wa Teresa bwana. Kumrazi bwana.
Hapa tunazungumzia Bambi, neno la michezo ambalo ndugu yangu amesema Bambi. Hem, tupe sasa maana yake kimichezo limekaaje?
Bambi ni yani kwenye mchezo wa mpira wa miguu sasa. Ukizungumzia Bambi ni ile Mpira upo katikati. Nakupa situation jinsi ilivyo. Mpira upo katikati, alafu wewe na mimi tunauania ule mpira, alafu tunagonganisha miguu, mpira upo katikati.
Yaani manake kama ile kupiga hivi pap.
Yani, ehe. Hiyo ndo bambi. Nafikiri pia watu ambao washawahi kukutana nayo katika viwanja mbalimbali hususan Chandim, viwanja hivi hakuna nyasi kaka.
Bana, hiyo mimi ni shuhuda kabisa. Ishawahi kunitokea. Tulikuwa tunapiga mechi fulani hivi za mitaani kwetu. Unajua ile mtaa fulani na mtaa fulani mnakutana mnaua. Umeona bana. Kwa hiyo kwenye kukutana mimi na mshikaji tukapiga piga tukapiga piga, ikaja kutokea mimi nilikuwa nimezima beki namba 5. Ikaja kutokea striker wao na amebaki na mimi tu, inabidi tufanye mazingira. Yaani yeye akinipita mimi kafunga. Yule jamaa kidogo alikuwa na mbavu. Alafu mimi nilikuwa mdogodogo kipindi hicho. Bana, tulienda kupiga bambi. Yaani unajua ile bambi bambi kweli. Tulienda kupiga hivi ule mpira mwanangu, watu ambao walikuwa upande wa pili hadi wakasema, "Oh jamani, hivi kumepasuka kitu gani?" Mpaka leo mimi ninavyokuambia ndugu yangu Kibabu, mguu wangu una jeraha ambalo ni la muda mrefu ulitokana na hilo bambi, kwa sababu yule bwana nilikuja nikamwangusha. Alipopiga bambi ile tumekutana hivi, yeye kaanguka, afu mimi nikaa nimesimama. Nilimaliza mpira sasa. Yaani nilikuta nimesimama pale pale, mguu haufiki chini wala ikitaka kukaa siwezi kukaa.
Yaani mimi ukiongea, unavyoongea hivyo yani unanikumbusha siku ya kwanza ambapo nilijua kama hii inaitwa bambi. Yaani kwamba kile kitendo cha kuwania mpira kwa pamoja alafu na kuubamiza, nilijua inaitwa bambi. Nikikusimulia tukio langu ndugu yangu utalia. Yesu, unaniona machozi yanaanza kunilenga. Unajua mimi nilikuwa na talent ya kucheza mpira wakati niko mdogo sana. Yaani wakati niko mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa nacheza na wakubwa. Yaani niko mdogo nacheza na wakubwa. Yaani tuseme na miaka kama 10 hivi, afu nacheza na watu wana miaka 20, 25 mpaka mibaba. Nakumbuka siku tulikuwa katika uwanja fulani hivi unaitwa uwanja wa Twiga Tabata pale. Nimepata ndani, nimepata namba humo ndani kuna Charlie Dumayo, kaka yake Frank Dumayo. Lakini pia kipindi hicho Dumayo anacheza Yanga, alikuwepo pia ndani, tunacheza mazoezi asubuhi uwanja wa Twiga.
Wewe hapo una miaka 10 hapo.
Na miaka 10 niko katikati kaka, nazima namba 10 pale, mtaalamu wa pasi za mwisho. Usicheke ndugu yangu. Hii ni hatari ninavyokuambia. Sasa nakumbuka kuna mshikaji wangu fulani anaitwa Beni Masum. Tupo katikati pale, nishampiga chenga ya kwanza, amekuja nikampiga tobo. Naondoka sasa.
Unakutana na kisiki sasa.
Nakutana na mtu yuko mbele anakuja spidi mwanangu. Ilipigwa bambi. Yaani ilipigwa bambi, ila cha ajabu kwa sababu nilikuwa na nguvu, yule ambaye alipiga bambi unajua aliishia wapi? Hospitali kaka.
Bana, hilo ndo neno ambalo tulikuwa nalo leo ni bambi, na nafikiri kwa maelezo marefu ambayo ameyatoa ndugu yangu hapa mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini pia na story ambayo na mimi nimekupa, nafikiri utakuwa umepata maana halisi ya neno bambi. JK, tuage sasa wa mtazamaji wetu. Unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani bana. Inabidi pia tutoe nafasi ya watu waweze kufutari nini, wa enjoy.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri tuage watazamaji wetu. Unaweza kutuambia unapatikana kwenye mitandao gani ya kijamii ili angalau anaweza akapita huko akaona hivyo viklipu vya bambi.
Hilo ni jambo la heri sana kwa sababu wenyewe Waswahili wanasema kwamba nijue nikujue tujuane.
Tujuane.
Unajua bwana. Yeah, mimi naitwa JK Jackson Kelvin, lakini wengi wanapenda kuniita kibabu cha michezo. Lakini ukiniita mtaalamu wa pasi za mwisho unakuwa unatisha kinoma noma. Instagram unaweza ukanifollow, andika kibabu cha michezo au andika cha michezo. Unanifollow pale kwa uzuri kabisa, tunapiga story nyingi tu za kimichezo na mambo yanakuwa bulbul. Lakini nikukumbushe ndugu yangu Mtanzania, funga bwana, huu ni mwezi wa baraka.
Naam, kwa niaba ya wenzangu wote ambao tulikuwa wote, alikuwepo Kibabu cha michezo, lakini pia kwenye habari za kimataifa nilikuwepo na ndugu yangu Anko Tani za Kichaa. Tuseme tu hatuna la ziada na tukutakie Ramadhan Karim na tukutane Ijumaa nyingine.